Watoto wa Mafia wanahitaji nini? Kwa nini umaskini unazidi kutusumbua? Mwenye ndoto kubwa ndiye anayestahili kuwa kiongozi. Anayeweza kuwaunganisha ndiye anayestahili kuwa kiongozi. Mwenye haiba ya kusikiliza ndiye anayestahili kuwa nini? Kiongozi. Asiyekuwa na udini na uchama ndiye anayestahili kuwa nini? Kiongozi. Mwenye haiba ya umama na mlezi wa familia ndiye anayestahili kuwa nani? Kiongozi. Lakini twende mbele turudi nyuma. Wote sisi hapa tuko karibu 100 na kitu, hatuwezi kuwa viongozi. Tuko pamoja? Unaweza ukaonyesha nia, lakini safari yako ndio inaanzia leo kuwa kiongozi wa miaka 10 ijayo. Tunaelewana? Unaweza ukaonyesha nia, lakini changamoto ya pili, elimu kwa mtoto wa kike hata katika jamii yetu ya Mafia bado imekuwa ni changamoto sana, ambayo kwa namna moja au nyingine wa kuweza kulitatua hilo, pamoja kwamba wanaume tuko mbele na serikali tuko mbele, lakini wa kusaidia ni wanawake, ni wamama, kwa sababu wanaishi na mabinti zao huko majumbani. Wanatambua ni changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo, wanatambua wanahitaji nini, wanatambua ni mabadiliko gani wanayoyapitia ambayo yanahasibu kwa namna moja au nyingine. Lakini changamoto ya pili ambayo kwa hapa Mafia bado tunayo ni kwamba bado ukatili wa kingono ni mkubwa. Tunatambua kwamba watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, watoto wanapata ujauzito, wanashindwa kutimiza ile ndoto yao ya kupata elimu kwa mtoto wa kike. Na tunapozungumzia mtoto wa kike, ndio mama wa leo, ndio mama wa kesho. Kwa maana hiyo, leo tunapokuja kufanya tathmini ya tulikotoka na tulipo na kufanya uchaguzi, tutambue kwamba tuna hizo changamoto. Na sio hicho tu, lakini tutambue pia kwamba tuna changamoto kwenye umiliki wa rasilimali. Kwamba tunatambuaje basi katika kupambana na umaskini. Tunatambua kwamba ukombozi kiuchumi ni nyenzo mojawapo ya kupambana na umaskini. Sasa vitu ambavyo mimi kwa kutambua hicho, wote tulioko hapa ni mashuhuda, bado tuna changamoto nyingi sana. Na sisi ni asasi, si chama cha siasa. Nafasi yetu ni kutoa hamasa, nafasi yetu ni kutoa elimu, nafasi yetu ni kushiriki katika kuhakikisha kwamba watu wanapata uelewa. Lakini nafasi yetu ni kuhakikisha pale pale ambapo panahitajika kutoa ushahidi na kujitoa kwa namna moja au nyingine, tunasimama. Lakini nafasi yetu ni kuishauri pia serikali kuwajibika kwayo kwa yale ambayo serikali inahitajika kupitia rasilimali kodi ambayo tunalipa. Kwa maana hiyo, kitu ambacho nataka kuwaasa ni kwamba leo tunapoenda kuchagua viongozi, kitu cha kwanza ambacho mchakato ambao utaanza ni pamoja na kupitia katiba yetu. Tuhakikishe kwamba tulioko hapa tunachukua muda kutambua katiba yetu ya SAWAMA inasemaje, kwa sababu mwongozo ule ndio utakaotusaidia sisi kwa hichi kipindi ambacho tutakuwa mbele, tutachagua viongozi, itatusaidia kuvuka na kupata mafanikio. Na sisi kama shirika la ActionAid hatuna kingine ambacho tutajivunia zaidi ya kutaka kuona kwamba mwanamke wa Mafia ameondokana na ukandamizaji wa mila desturi ambazo zimekuwa ni changamoto katika kutimiza ndoto zake. Faraja ya ActionAid ni kutaka kuona wanawake wa Mafia nao wamekuwa kipaumbele katika kupata elimu ya watu wazima, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanajikomboa kiuchumi, lakini wamekuwa vinara katika kuhakikisha kwamba watoto wao wa kike wanapata elimu ili kuijenga Mafia bora kwa siku za mbeleni. SAWAMA oye! SAWAMA safi!
Safi.
SAWAMA oye!
Oye!